Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza mabibi na mabwana. Tumesikia mengi kuhusiana na mkoloni yule ambaye Joh Makini alisema amerudi kama mpangaji aliyekuwa mmiliki kabla ya uhuru. Na true story ni kwamba Uingereza imetawala sehemu kubwa ya dunia, na hilo ni historia ambayo mpaka sasa hivi imebaki, na mpaka sasa hivi nchi ya pili kwa ukubwa duniani Canada ipo chini ya malkia wa Uingereza. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani nchi hii ni sensitive, lakini nchi hii imejikuta kwenye Umoja wa Ulaya ambao umegeuka mzigo wa misumari, na huu mzigo wametaka kuutua, na wakati wanajaribu kuutua umeshaondoka na mawaziri wakuu watatu, na huenda unasikia tu kwamba waziri mkuu fulani kang'atuka, kang'atuka, uelewi nini kilitokea na kwa nini kinatokea. Tunaigusa hii in deep, na hii inaanza hivi kwenye sehemu ya kwanza. Nina furaha kukutambulishia sauti hii, picha linaanza.
Umesikia yanayoendelea kwa wakoloni wetu, kisiwa kadogo kuliko tawala zote kwa miaka mingi, United Kingdom, na kiti cha uwaziri mkuu kimegeuka kiti chenye moto. Sijui tukiite kiti moto, maana tangu kung'oka kwa waziri mkuu David Cameron hadi leo hii wanazidi kung'oka, na huenda hujawahi kuelewa ni nini hasa kinaendelea.
The Prime Minister's talking nonsense. Shock and panic evident on the faces of those on the trading floor.
Leo pia utaelewa kuhusu majina unayoyasikiaga tu, yaani United Kingdom, England na Britain, na hauelewi kwa nini nchi moja ina majina matatu. Kando na hilo, kuna sakata la Brexit ambalo hilo pia hata Waingereza wenyewe hawakuwa wanalielewa ni nini, na ndio mzimu unaowatafuna hadi leo hii. Sogeza kiti kaa ni kueleze machache yaliyoikuta UK ya Bibi Queen Elizabeth. Brexit kwa ufupi ni mpango wa Uingereza kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Na kwa nini mawaziri wakuu wa Uingereza wanang'atuka? Itabidi sasa ni kurejeshe kwenye historia, lakini uzuri ni kwamba hata huku Afrika ya Mashariki tuna shirikisho linaloendelea ambalo idea yake ni kama hii. Na sisi Brexit yetu imewahi kutokea. Brexit ya Afrika ilikuwa ya kibabe sana. Utakumbuka hayati JPM aliwahi kumpongeza mzee fulani kwa kutorosha ndege moja wakati shirikisho hili linavunjika.
Mzee Mapunda asingekuwa mzalendo, asingechukua hiyo riski ya kutorosha ndege kutoka Kenya kuileta hapa. Huyo baba aliriski maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Kwanza leo ngoja nikupe milioni 10 hapa ya kunywa kunywa hapa.
Sasa hiyo ndiyo iliyokuwa Brexit ya Kiafrika, lazima kiumane siku ya kuachana. Lakini hii ya Uingereza ni ya tofauti kidogo.
Picha linaendelea.
Nimeihusisha na hii ya Afrika Mashariki kwa sababu tumejenga shirikisho ambalo lina watu takriban milioni 500 mpaka sasa, na kwa mujibu wa UN mpaka kufika mwaka 2050 kutakuwa na mabilioni ya watu ambayo inakadiriwa takriban watu bilioni 9.7 duniani, na zaidi ya nusu yao watakuwa kwenye nchi 8 pekee ikiwamo Tanzania na eneo la Kongo ambalo limejiunga na EAC linalotosha kukaa watu takriban bilioni 1. So usiwaze. Sasa ukielewa Umoja wa Ulaya unavyofanya kazi, utaelewa pia kwa nini Umoja wa Afrika Mashariki ni mchongo, na utaelewa pia unafanyaje kazi. Brexit ni neno linalopatikana kama Tanzania ilivyopatikana, yaani yaliunganishwa maneno mawili, Britain kwa maana ya Uingereza na exit lililomaanisha kutoka. Swali ni je, kwa nini wanajitoa na kwa nini ni mchongo mkubwa sana hadi unang'oka na mawaziri wakuu? Mwingine anauliza, kwani bibi yetu Eliza anasemaje? Hejama, mwacheni bibi Queen wa watu, anakula zake umalikia. Hizi mambo ya Brexit ni stresi za serikali ambayo ni ya waziri mkuu. Yeye Bi Eliza anasubiri atakayemwapisha na chama chenye wabunge wengi zaidi aje ampitishe, ampe baraka akapambane na stresi za Brexit. Akijiuzuru tena wanamletea mwingine. Kuielewa Brexit inabidi kuelewa Uingereza na jiografia yake kwa ujumla. Acha nikupe tofauti kati ya England, Britain na United Kingdom.
kwa sababu wengi huchanganya hapa. Kuna jumla ya nchi nne hapa ambazo ni England, Scotland, North Ireland na visiwa vya Wales. Hizi zote ni nchi kabisa zinazojitegemea kwenye kila kitu, yaani wana serikali zao, wana tamaduni zao, wana wimbo wao wa taifa na wana Dodoma yao, yaani mji mkuu. Mfano, London ni mji mkuu wa England ambalo ndilo eneo kubwa zaidi la kisiwa husika. Mji mkuu wa Scotland ni Edinburgh. Then North Ireland nao wana Dodoma yao inaitwa Belfast, na nafikiri mji huu ni maarufu zaidi baada ya London. Mji mkuu wa Wales ni Cardiff, na nchi zote hizo zina bendera zao za taifa na wanasherekea siku zao za taifa kwa nyakati tofauti. So hizo ni nchi nne kwa pamoja ndio zinaitwa United Kingdom. Then Great Britain, au kama wanavyopenda kuifupisha kwa ufupi zaidi. Hii imejumuisha nchi tatu. Kati ya nchi hizo ni England, Scotland na visiwa vya Wales, pamoja vinaitwa Britain. Ukicheki kwenye ramani ya UK utagundua visiwa hivi vitatu vimeungana kwa pamoja, isipokuwa kisiwa cha nne ambacho ni North Ireland, ambao kijiografia kuna mpaka wa maji. Ni kwa sababu North Ireland ni sehemu ya UK kiutawala, lakini kijiografia wapo kwenye nchi ya Ireland ambayo nitakupa stori yake siku ya mbeleni. So ukisikia Britain au Great Britain, sio eneo la kisiasa au kiutawala, ila ni la kijiografia, yaani zile nchi tatu ambazo zina mipaka ya kiardhi. Na unaposikia Ireland Kaskazini, ujue ni Ireland wenyewe ambao ni nchi tofauti kabisa na UK, kama unavyoona kwa Ufaransa, Ujerumani na nchi kadha wa kadha, ingawa zamani walikuwa wamoja kabisa. Na historia ya huu mpaka wao ndiyo shida iliyopo sasa hivi kwenye saga hili la Brexit, na ndiyo chanzo cha mawaziri wengi kung'oka. Zamani Ireland ilikuwa ni nchi moja, lakini walipopata uhuru wenzao wa kaskazini wakawa wamedata na mahaba ya mkoloni, wakasema sisi tunabaki na bebi wetu mkoloni UK. So ukishaielewa UK, hivyo ndiyo tunarejea kwenye Brexit. Kuna sababu za kujaa gunia na za kwa nini wananchi wa UK walitaka kujiondoa Umoja wa Ulaya, na wengine waliosema wanataka kubaki pia walikuwa na magunia kadhaa ya sababu, lakini kwenye sanduku la kupiga kura ya maoni walikuwa na option mbili tu pekee. Unaulizwa, je, sisi ni UK tuondoke kwenye grupu la EU au tubaki? Na mwananchi ulitakiwa kuchagua unataka nini kati ya hayo mawili. Hiyo ni kura, lakini kuondoka kwake kuna utaratibu maalum kabisa, na ndipo hapo ukaanza mshike mshike wa ndege tunduni. Chalinaanza mwaka 2013 wakati Waziri Mkuu David Cameron akijiandaa na uchaguzi mkuu, wakati ambao chama chake cha Conservative Party kilikuwa kinapumulia mipira, kwa sababu wenzetu kubadilisha chama kilichopo madarakani ni chapu kwa haraka, so hakuna mwenye uhakika atabaki lini. Na pia kwa siasa za UK chama kina nguvu kuliko mtu, yaani wabunge wanaweza kukuchomoa chapu wakamweka mwingine. Wakati huo wapinzani wao wa Independence Party walikuwa moto kinyama, kila mahala ni People's Power inasikika, na ndugu David Cameron akacheki kabati lake la sera na akasema acha nichomoke na hii. Uncle David Cameron alijua mjadala wa position ya UK ndani ya Umoja wa Ulaya ilikuwa kete muhimu sana kwa sababu kadha wa kadha ambazo nitakuja kukuelezea hapo mbeleni. So akatangaza kwa wananchi ya kwamba endapo chama chake kitashinda, basi ataitisha kura za maoni kuhusu UK kujiondoa au kuto kujiondoa kwa Umoja wa Ulaya, yani Brexit. David Cameron ambaye huku Bongo tunamkumbuka alituleteaga kauli yake tata kabisa kuhusu misaada na mapenzi ya jinsia moja. Basi sijui wa Bongo walimroga. Yaani hapa alijikuta anatoa ahadi za kuitisha kura za maoni iliyokuja kumng'oa kabisa madarakani. Alifanya hivi akiwa ana uhakika mkubwa kabisa kwamba atashinda. Yaani yeye mwenyewe David Cameron alikuwa upande wa wale wanaoitaka UK ibaki ndani ya Umoja wa Ulaya, lakini kulikuwa na mijadala mizito kabisa tayari.
So ilikuwa ni kamari ya kisiasa ambayo ndugu David aliishia kulamba joka wakati mchezo umeisha. Boom, akashinda uchaguzi na ikabidi ifike zamu yake kutekeleza ahadi, na ukumbuke inakuwa sio ahadi ya Cameron ila ni ahadi ya chama. Uingereza watu huchagua chama kuliko mtu, na mtu husika anakuwa responsible kwa chama. Ukiongea ina saundi kama vile vile inavyofanyika hapa Afrika, lakini kule kuna utofauti hasa kwenye uhuru wa mfumo. Hata ukiangalia majengo yao, ofisi ni sehemu ambayo ni kama kazini, yaani hata viti vya bunge lao jinsi vilivyo ni sehemu ya kupiga kazi uondoke, sio kurilaksi. Ofisi nyingi za juu za Afrika ni sehemu comfortable sana, kula kusinzia kuliko kazi. Majengo mengi ya serikali ya UK yapo barabarani. Kiufupi, UK wanaishi tofauti sana. Inaelezwa ndugu Cameron alikuwa ana uhakika wa kwamba atafanikiwa tu kuwashawishi wananchi wapige kura na wabaki EU.
Above all, it is about our economy. It will be weaker if we leave, and that is a huge risk to Britain.
Lakini wataalamu wanasema vaibu ya watu kwenye nchi ya Uncle Davi alitakiwa awe smarter than that kuisoma. Na ndiyo hapo tunarudi juu ya nini chanzo cha Brexit na kwa nini Waingereza wengi walikuwa wanataka kutoka EU. Kwenye kampeni kulikuwa na makundi mawili, na kundi la kwanza walisema tubaki, na hoja yao kubwa zaidi ni kwamba Britain ina nguvu ikiwa ndani ya Umoja wa Ulaya. Lakini waliopiga kampeni, yaani wapinzani wa David Cameron, walikuwa na hoja maarufu kama take back control, yaani walikuwa wanahisi Umoja wa Ulaya una nguvu kuliko serikali ya bunge la Uingereza wenyewe.
The European Court of Justice overrules our parliament and our courts.
Wakati kampeni hizi za nani aondoke au nani abaki, ndio ilizaliwa tena temu maarufu zaidi iliyoitwa Project Fear, ambalo hilo lilikuwa ni neno lililotumika na upande ambao waliotaka kujiondoa na EU, na mmoja wao alikuwa ni Bwana Boris Johnson.
I think it's all baloney. It's all Project Fear.
Wakati huo alikuwa ni sekretari wa mambo ya nje na Jumuiya ya Madola, ambaye juzi kati tu tumemsikia bwana mkubwa amenyolewa na wembe ule ule ambao uliwanyoa wenzake. David Cameron alikuwa mtaani akipiga saundi wananchi ya kwamba
Britain would be permanently poorer if we left the European Union.
Brexit ilikuwa ni ishu ambayo wananchi wengi wa UK wakati huo walikuwa hawaelewi exactly inafanyaje kazi, na wao kujiondoa ingemaanisha wangekosa nini na nini. Na kuongea technically ni mambo magumu sana. So kampeni zilikuwa za lengo za kuitoa hoja ya kuelimisha wananchi juu ya Brexit inamaanisha nini. Tatizo lilikuja kwamba waliokuwa wanapiga kampeni ni wanasiasa na sio wataalamu wa uchumi wa nchi. So kila upande ulikuwa unaongeza chumvi ili kushinda kesi. Lilikuwa ni jambo la fakti za kiuchumi, lakini lilipelekwa kisiasa sana, na kulikuwa na udanganyifu wa wazi ulioripotiwa. Mfano, Boris Johnson wakati huo hajawa waziri mkuu, alikuwa na basi anatembea nalo mtaani limeandikwa
We send £350 million a week
kwenda EU. Hizo ni zaidi ya bilioni 830 za Kitanzania kila wiki. Acha tutazitumia kuboresha sekta ya afya. Hii haikuwa kweli. Hizo namba waliongeza chumvi tena sana. Upande wa pili walioshadadi tubaki, akiwemo waziri mkuu David Cameron, nao walinukuliwa wakiongeza chumvi. Mfano, baadhi yao walinukuliwa wakisema endapo UK ingejitoa EU basi kila mwananchi angekuwa masikini kiasi cha pauni 4,300 kwa nyumba moja, na hiyo pia ilikuwa ni urongo kifakti. So kampeni zote zilikuwa na lengo la kulenga hisia za wananchi kuliko uhalisia wa maamuzi yao kiuchumi.
Picha linaendelea.
Hadi kura zinafikia kupigwa, iligundulika zaidi ya asilimia 80 ya wananchi walikuwa na uelewa mdogo juu ya Brexit. Zaidi ya asilimia 50 walikuwa hawaelewi kabisa Brexit yenyewe, lakini walipiga kura. So tarehe 23 Juni mwaka 2016 ndiyo iliyokuwa tarehe ya ndugu Cameron kujikaanga na mafuta yake kama kitimoto kwa kutimiza ahadi yake ya kura za maoni kupigwa baada ya kampeni, na hii ndiyo iliyokuwa siku yake ambayo hakuwa anaitegemea kabisa. Asilimia 52 za kura zikasema tuondoke, asilimia 48 wakasema tubaki, na hili ndio lilikuwa jeneza la uwaziri kwa ndugu yetu David, kijana wa mzee Cameron. Shida ipo kwenye jinsi kura hizi zilivyogawanyika kwenye zile nchi nne nilizokutajia, ambazo zote hizo zinajitegemea.
London ambao ni mji mkuu wa England na Cardiff ule mji mkuu wa Wales walipiga kura kwamba wanataka kubaki ndani ya EU. Scotland na Northern Ireland pia hawa walichagua kubaki. Shida ni kwamba mgawanyiko haukuwa wa kijiografia ila ulikuwa wa kijamii. Yaani umri ndio uliokuwa kigezo kikuu, kwamba watu waliokuwa umri wao umeenda sana, ambao hawajasoma sana, walichagua kujiondoa. Wakati vijana ambao wapo chuo na wengine ambao wanafaidika kusafiri bure kabisa na kufanya biashara ndani ya jumuiya walichagua kubaki. So tuje kwa Umoja wa Ulaya. Ni jumla ya nchi 28 ambazo ziliamua kuja pamoja kwa miaka mingi nyuma na wakakubaliana watakuwa na shirikisho kama unavyoona shirikisho la Afrika Mashariki EAC, wanakuja mdogo mdogo. Idea ni siku moja safari ya kutoka Dar Tanzania hadi Kisumu Kenya, au Dar hadi kwa watoto wazuri Kigali Rwanda, iwe ni sawasawa kabisa na safari kutoka Dar hadi Mwanza au Arusha. Yaani unakutana na polisi wa usalama barabarani tu, lakini hakuna maafisa wa uhamiaji wala vizuizi vyovyote mipakani. Ndio vibe iliyopo kwa mtu ambaye anaishi Ulaya, kwamba una uwezo wa kuamua kutoka Paris Ufaransa, mkapanda treni ya mwendokasi ndani ya saa chache tu, mpo zenu Bonn Ujerumani, mkamwagilia zenu moyo pale, maana bia nchini Ujerumani ni kama maji tu. Ikifika mida fulani hivi mnapanda zenu treni faster, mnaenda kuchukua chumba London Uingereza, then kesho mnarudi zenu home Paris. Kote huko haukutani na mtu anayekuuliza pasipoti, na pia bei za bidhaa zinalingana kabisa. Hata nauli ya usafiri, pesa inayotumika pia ni moja tu, euro. Ni urafiki ulioanza mdogo mdogo hadi ukakua kabisa, kama unavyoona shirikisho la Afrika Mashariki lilivyoanzaga. Tukakubaliana ya kwamba kuruhusu mizigo kuwa free kabisa, baadaye labda watu, baadaye kabisa huenda huduma na kadhalika.
Admitting the Democratic Republic of Congo into the East African Community is historic for our community and for the African continent at large.
Kuwapokea wanatu wenyewe DRC kwenye jumuiya ni mchongo wa kihistoria kwa jamii yetu na Afrika kiujumla.
It demonstrates the agility of the community to expand beyond its social cultural boundaries to new people and trade-centered partnerships and collaboration which expand opportunities for our people in trade, investment, and jobs.
Inaonyesha kiu yetu kutaka mahusiano yetu yawe ya kupeana michongo na maconnection za kuanzia biashara, uwekezaji na mchongo wa ajira.
As the chair of the East African Community, I proudly and warmly welcome our brothers and sisters from the Democratic Republic of Congo to the East African Community, and we look forward to joining hands in strengthening our community together.
Kama ndugu mwenyekiti wa EAC niseme tu wanetu Kongo, mkiwemo kina Christian Bella na wenzake, mkuje tuwe pamoja. Tuna mengi ya kufanya pamoja kuliko tukileteana mabifu, tukitengana.
Working together, we have more to gain than when we are separate.
Though wachambuzi wengi zaidi wanasema changamoto za shirikisho la Afrika Mashariki linategemea sana utashi binafsi katika nchi husika. Siku ikitokea upande mmoja au wawili hawana vibe la shirikisho, wanaachana nalo. Good news ni kwamba tunaona progress.
Ya, ni kweli kabisa, lakini mpaka sasa hivi naona hatua ni nzuri kwa kweli.
Baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika, kama tulivyokwambia kwenye episodi zetu za nyuma kuhusu nyuklia, tulikuelezea mwaka 1945 USA walidondosha parachichi mbili ya Njombe aina ya nyuklia ndani ya Japan na kuimaliza vita ya pili ya dunia. Yale maparachichi ya nyuklia mchuzi mixi tulikwambia yaliandaliwa kwa ajili ya Ujerumani ya Hitler ambaye alikuwa anakinukisha Ulaya nzima, lakini alikuja kusalenda kivyake. So Ulaya tangu hapo ikaanza kuungana ili kujikwamua. Ndo nchi hizi 28 kama Ufaransa, Ujerumani, Italy na kadhalika zikaanza kushikana kuunda umoja wao ambao ingekuwa rahisi pia kuomba shavu kwa mshikaji wao US, wakati ambao USSR alikuwa mwamba kabisa. Ndo mambo ya NATO yalitokea hapo na USSR wakawa na ile Warsaw Pact. So Uingereza ambao walikuwa na historia ya kutawala dunia nzima hawakujiunga na Umoja wa Ulaya mapema. Tangu mwaka 1950 wakati wa Umoja wa Ulaya unaanza, UK wakajiweka pembeni kwanza kusoma mchezo. Yaani UK alikuwa ni kama yule rafiki ambaye unampa mchongo wa kujiunga kwenye kikoba na anakuwa haonyeshi interest sana, lakini akiona mambo yanaanza kunoga anarudi kuomba aunganishwe kwenye grupu la vikoba. So miaka yote ya 1950 Umoja wa Ulaya walikuwa wanaishi wenyewe bila UK, na baadaye walikuwa na kitu kinachoitwa European Economic Community, kifupi EEC.
Ambao ndio ule ushikaji nimekwambia mnaanza mdogo mdogo, na ilipofikia mwaka 1960 UK akaanza kuona kama kikoba cha EU ni dili kinoma, na wakaomba kujiunga, lakini admin wa group wakati huo alikuwa ni Ufaransa na aligoma kabisa kuwapa linki.
Picha linaendelea.
Ufaransa iliitema UK mara mbili. Miaka 1960 ikapita hadi tukaingia miaka ya 70, ambapo mwaka 1973 Uingereza ilifanikiwa kujiunga na EU. Ni kama unavyosikia Ukraine walipata tabu sana kujiunga na NATO kitambo. Kuna mambo yanaangaliwa na unatoa nini. So ukishajiunga maana yake ni kama unavyoiona Kongo walivyojiunga na EAC, it means yote mliyokubaliana yanafanyika. Mfano, magari ya wafanyabiashara ya Kongo wanaweza kutumia barabara ya Tanzania na Kenya bila kulipia ushuru wa barabara, tofauti kabisa na walipokuwa nje ya jumuiya. Kwenye Live na G tuliongea na mwandishi wa vitabu Yeriko Nyerere kuhusu fursa za shirikisho la Afrika Mashariki, na aligusia kipengele cha umuhimu wa wananchi ndani ya nchi husika kufahamu kiundani maana ya muungano husika na fursa zilizopo.
Mimi na wewe tunafahamu hili. Je, majority inafahamu? Hawa wa chini huku wanafahamu chochote?
Okay.
Kwa hiyo itakiwa jumuiya hizi, mfano Tanzania, tunaweza tukaamua tunapiga kura ya maoni ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikasaidia sana kuwa awareness na wananchi wakajua kwamba tuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Leo hata Wakongomani wengi hawajui kwamba wapo ndani ya jumuiya, kwa sababu kwanza wangejua hili kwa kiwango kikubwa, naamini kabisa kwamba hata hii migogoro ya makundi ya waasi na nini ingekuwa inaweza kutatuliwa kwa kiwango kikubwa na kuimarisha majeshi hapo.
Yeah. Sure. Sure, nimekuelewa sana Yeriko hapo kwamba ikiwa kwenye mindset za watu ni muhimu kuliko ikiwa kwenye makaratasi na maneno ya viongozi na vikao vyao.
Ndio.
So kitu kama hiki, kutoelewa kinachoendelea, kilitokea kwa wananchi wa kawaida, wanasikia tu UK wamejiunga na EU na maisha yanaendelea. Lakini miaka miwili tu mbeleni UK waliitisha kura ya maoni, aidha wajiondoe na Umoja wa Ulaya au wabaki. Kiufupi, UK walikuwa na tabia kama za Morrison.
Kwenye kura hii ya tarehe 5 Juni 1975, asilimia kubwa walichagua tubaki kwa sababu ndo kwanza walianza kuonja uhuru. So historia hii ilikuwa moja ya sababu ya Waziri Mkuu David Cameron kujiamini kwamba wananchi wangechagua kubaki, na pia alitaka kuitumia kama kuwanyamazisha wapinzani wake ambao wengi walikuwa wanapiga kelele kutaka kura ya maoni ipigwe tena kuuliza wananchi wanasemaje. Utajiuliza kwa nini walikuwa wanataka kutoka wao tu, wana nini? Well, ujue kadri miaka inavyosogea UK ilianza kujisikia kama mtoto mdogo ndani ya Umoja wa Ulaya. Kifupi, UK ambayo kiasilia imetawala nchi nyingi na mpaka sasa inatawala visiwa kibao kama Jamaica na ikiwemo Canada ambayo ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani. Ipo chini ya Malkia Elizabeth mpaka leo, lakini walianza kujisikia kama wadogo kimamlaka ndani ya EU kuhusu eneo lao, kwa sababu ilibidi kuwa na sauti moja kwenye yote mnayokubaliana. Picha linanoga. 2015, mwaka mmoja kabla ya kura kupigwa, kulitokea saga la wakimbizi almaarufu kama wakitokea Afrika ya Kaskazini, wakati Libya na nchi nyingi kilipoumana, na wengi wao walitoka Syria, nchi ambayo kwa sasa ni magofu ya kujaribia silaha za Urusi, Marekani, Irani na Uturuki. Mwandishi mmoja kutoka Kenya, Salim Saleh, tumewahi kuongea naye kwenye Live na G. Alikuwa mkuu wa habari za Afrika nchini Iran. Alituambia wakati huo ukiitazama Syria, hata Rais Bashar al-Assad haitamani tena kuitawala, ni basi hana option nyingine. Kiufupi ni nchi imeharibiwa vibaya na vita. Mamilioni ya wananchi waliokuwa wanakimbia vita waliingia Ugiriki na Italia kutafuta hifadhi ya ukimbizi. Ni wakati huu ambao Ujerumani ilikuwa chini ya Angela Merkel, na hili jina nadhani sio geni kwako, ni bibi yetu ambaye hanaga shida na mtu na amekuwa kansela wa Ujerumani kwa miaka mingi zaidi na amedili na majanga mengi ya dunia since 2005. Alikiba akiwa underground. Anajulikana ndiye pekee ambaye alikuwa anaweza kusikilizwa na kila kiongozi wa dunia walipokutana, kasoro Donald Trump ambaye alikuwa anawapa tabu sana. Unajua kuna tabia tu binafsi ambazo hata uwe tajiri au tukupe cheo gani, Kama ni pasua kichwa basi wewe ni pasua kichwa tu, na Trump alikuwa mmoja wa mapasua kichwa. Na kuna picha imewahi kupigwa, Angela Merkel alijaribu kumtuliza dingi yake shishi Trump, na ilitrend sana kwa sababu ilikuwa haijazoeleka. So bibi Angela Merkel labda tutamwongelea zaidi siku nyingine, lakini kifupi legacy yake iliyofanikiwa kuiunganisha Ujerumani Mashariki na Magharibi ambazo zamani zilikuwa nchi mbili tofauti, kwa sababu hata baada ya kuungana kiutawala hadi 2005 bado kijamii kulikuwa na bonde kubwa kati ya Ujerumani zile mbili. Na alianza kubadili sera za chama chake, kuanza kuangalia watu wa chini tofauti na awali. Alikuwa daraja la watu wa kijamii. Aliingia 2005 mpaka 2021. Ndiye aliyebadili sera za Ujerumani kuhusu nyuklia baada ya kutokea ajali ya Fukushima plant, mtambo wa nyuklia Japan, ambayo tulikuelezea kwenye episode zetu zilizopita kuhusu nyuklia na silaha za nyuklia. Mwezi Machi 2011 ilikuwa siku ya msiba mwingine ndani ya Japan. Ilitokea tetemeko la bahari lililoipiga Japan. Hapa nazungumzia tsunami na Fukushima plant. Ilikuwa kati ya mitambo mikubwa ya nishati ya nyuklia Japan, ambayo siku hii ilishindwa kuhimili tetemeko hili kubwa kuwahi kushuhudiwa ndani ya Japan. Ulitokea mlipuko mmoja wa kufa kiumbe na mionzi ya nyuklia kusambaa kote hadi kufikia sehemu za Amerika Kaskazini na ilisababisha majanga makubwa ndani ya Japan. Baada ya hii, reactors zote 39 zilikuwa Japan zikafungwa. Ujerumani pia ikatangaza kuachana na matumizi ya nguvu za nyuklia. Hadi 2016 nchi nyingi zilikuwa zimepiga hatua kubwa kureview sera zake za matumizi ya nyuklia. Nadhani umeona stori zetu zinavyoungana. So iliondoa Ujerumani kwenye historia ya ukauzu na ubabe iliyokuwa nayo. Wanamuita Mutti wakimaanisha mama kwa Kijerumani, na hili jina Mutti Merkel au Mother Merkel lilianzia na saga hili la wakimbizi. Ilikuwa 2015. Anakumbukwa kwa maamuzi ambayo yalifanya akawa mjadala Ulaya nzima. Ni kipindi hiki nchi nyingi za Ulaya zilikuwa na maoni tofauti juu ya kufunga mipaka yake kwa wakimbizi hao au zifunge, na wakati wanajiuliza, Mutti akasema, njoo kwangu nyote mnaosumbuka na bunduki za Libya na Uarabuni, nami nitawapumzisha. Ni uamuzi huo ndio ulimfanya aonekane kama mama mlezi na wakamuita Mutti Merkel. Mataifa mengi wakati huo yalimsifia na kumshukuru sana Mutti. Majarida ya nje ya Ulaya yalimtaja kama mwanamke wa mwaka, Woman of the Year, kwa maamuzi yake, lakini ndani ya Ulaya aliandamwa vikali.
Picha linaendelea.
So hadi sasa ndani ya Ulaya na Ujerumani wanamchukuliaga kama mtu ambaye hakuwa anajua aina na ukubwa wa tatizo alilokuwa analiruhusu ndani. Waliamini hakuzingatia fakti za utofauti wa kijamii au kiongozi za kupokea zaidi ya watu milioni 1 kwa mpigo ndani ya jamii. Maamuzi yake yalibebwa na imani yake ya Kikristo, kwa sababu Angela alizaliwa familia ambayo baba yake alikuwa mtumishi wa Bwana aka baba mchungaji. Pia siasa sio mchongo wake tangu anazaliwa na ni professional zaidi. Mfano, inasemekana wakati ukuta wa Berlin unaangushwa miaka hiyo Ujerumani ikiungana rasmi, wananchi wengi walikuwa nje ya majumba yao kusherekea au kufuatilia tukio hili, lakini Merkel anasema alienda zake baa kumwagilia moyo, wala hakuwa anajali chochote kuhusu Ujerumani kuungana. Alikuja kuingia siasani baadaye, na mentor au mwalimu wake kwenye siasa alikuwa kati ya waliokaa kwenye cheo cha kansela muda mrefu Ujerumani. Kwa sheria za EU, maana yake mwananchi yoyote anaishi kihalali ndani ya nchi yoyote ndani ya jumuiya anaruhusiwa kwenda free kutoka eneo moja hadi jingine, kufanya kazi na mengineo yote. So wakimbizi wengi ambao waliingia kupitia Ujerumani na nchi chache zilizofungua mipaka, it means walikuwa halali kisheria kuwaajiri popote ndani ya Ulaya. So Uingereza ilikuwa moja ya kimbilio au final destination, kwa sababu kazi za majumbani, kilimo na kadhalika walitumia wageni ambao ilikuwa gharama ndogo kuwalipa ukilinganisha na wenyeji. So kazi nyingi na vibarua vilipotea ndani ya UK na nchi nyingi za Ulaya. Wakaanza kumlaumu Mutti Merkel. Wakati kampeni za UK kujiondoa EU, wanasupport kuondoka, walisikika wakisema wazi kwamba it does not feel like a Christian country in Britain anymore. Yani UK ilianza kufeel kama ni nchi ya Waarabu na mataifa ambayo sio Wakristo kama ilivyozoeleka. Ukumbuke hata Malkia ana mahusiano na nguvu kubwa kikanisa ndani ya UK.
Ni nchi ya Kikristo kama USA, so kuingia kwa wakimbizi ambao wengi walitokea Syria na Afrika ya Kaskazini ambao wengi ni Waislamu ilianza kuibua hii sensi ndani ya jamii, na hili lilikuwa kutikavu ambalo wanasiasa walijua namna ya kulitumia na likaseti moto unaoitwa Brexit. Utakumbuka wakati vita ya Ukraine inaanza na wakimbizi wakaanza kupokelewa kote Ulaya, ilibuka hoja hii kwamba inakuwaje wale wa Syria walionekana sio binadamu wanaofaa kupokelewa, lakini hawa wa Ukraine kila mtu anajifanya na roho safi. Lakini ndo uhalisia wa dunia na walimwengu walivyo. Muti pekee ndo tunamshukuru kwa uamuzi ule. Kwa hiyo miaka yote alisubiriwa mtu wa kuja aseme tu kwamba tuitishe kura za maoni, kwa sababu hakuna namna kisheria wangeweza kuzuia wakimbizi na watu wengine kutoka nchi maskini za Ulaya kama Poland kwenda Uingereza kuchukua nafasi za kazi au ishu nyingine za usalama, kwa sababu sio wote wanaoingia wanapata kazi. So vitendo vya uhalifu na kadhalika. Ndio maana 2016 David Cameron alilazimika kuitisha kura hii akiamini angewashawishi Waingereza wapige kura ya kubaki. Hakujua.